Bwana Yusuf, habari ya asubuhi.
Ndiyo bwana Gidi. Njema, nashukuru.
Umeamka vizuri siku ya leo?
Nimeamka vizuri.
Unajua jana kuna huyu rafiki yako bwana Ojambo alinichekesha sana.
Alisemaje?
Unajua nilikuwa napita hapo mahali huwa mnakaa pale kwa wanahabari hapo.
Mhm.
Nikasikia Ojambo anauliza ati nyumba imeenda wapi? Nashangaa nyumba. Nyumba? Sasa kuuliza uliza sasa nyumba inaweza endaje ndugu yangu? Ati hapana, ni Yusuf Juma.
Ya ndo nyumba.
Bana nikashangaa, kwani ulipata jina mpya bwana Yusufu? Waitwa nyumba?
Gidi, nakwambia kama kungekuwa na risk allowance ya matusi, mimi kwa newsroom nafikiri ndio ningepatiwa hiyo allowance.
Lakini kuitwa nyumba sio matusi.
Jamaa ananiita wacha kwanza wewe hujasikia majina. Jamaa paka ameniita continent.
Ati continent.
Ati bara la Africa liko wapi? Ati mimi ni mtu mkubwa zaidi mpaka sasa hadi siwezi kuwa equated na mtu wa kawaida.
Lakini ukweli wa mambo Yusuf Juma umekula sana nakwambia. Of late umekuwa mkubwa sana.
Ukweli usemwe.
Na ndio maana waitwa nyumba, mara unaitwa continent.
Okay. Okay, wacha nikubali kitu kimoja.
Mm.
Kama ni kuwa mkubwa nimekubali.
Mm.
Lakini kitu kimoja lazima tujue. Miaka yote utabaki mdogo pale.
Aha.
Labda ninachofaa kufanya mimi kitu ambacho kinanisumbua roho kabisa, labda mpunguze kitambi.
Mm. Mm.
Lakini ukubwa wa kimwili na urefu lazima ukue bana. Sitabaki nilivyokuwa miaka mitatu iliyopita bana. Bana.
Okay. Unajua Kiswahili sanifu wasema nini? Pandikizi la mtu.
Nimekuwa pandikizi mtu wa miraba minne sasa. Nitakwenda tizi na mtashangaa sasa.
Continent.
Sasa ubaya wenu ni kitu kimoja.
Hai.
Nikiwa mfupi ama nikirefuka sema jamaa mrefu yule kama twiga. Nikifupika jamaa amekuwa nyundo. Nikinenepa kidogo jamaa mnene yule sijui kama mpira. Wakati nakonda Yusuf Juma sasa kashikwa na ukimwi jamaa. Sasa sijui ni umbo gani ambalo labda tutawafurahisha walimwengu bana.
Usijali bwana Yusuf.
Mambo gani haya?
Hata nyumba si mbaya. Kwa sababu ukiitwa nyumba inamaanisha labda una nyumba mahali.